Hii leo ningependa kuweza kuwashirikisha wakazi wa kaunti hii ya Murang'a ili tuweze kujua matarajio yao ni yapi haswa wakati taifa linapojiandaa kuingia kwenye uchaguzi ama chaguzi kuu za mwaka wa 2027. Karibu sana katika runinga ya TV47. Tuanze kwa jina, ukitazama pale, tuambie matarajio yako kwenye uchaguzi za mwaka ujao ni yapi?
Kwa jina langu naitwa Joe Kanguchu. Mimi ndio katibu mtendaji wa chama inaitwa Upya ama United Party of Independent Alliance. Hiyo ni chama ilikuwa ikiitwa zamani Sabasaba Asili, ile iliasilishwa na Kenneth Jido Matiba. Swali ile umeuliza majitayarisho, hiyo ni kitu gumu sana kujibu just like that. One thing that I can say, preparation for the coming election first of all depends by the Kenyans praying and going down to the knees. Number two, it is the Kenyans going in a united form, forgetting the parties they are affiliated with, forgetting the leadership they are working with. Because one of the main problems that we have got in Kenya is that we have got the major thing they like talking about is me and chest thumping. It is until we go back to the drawing board where Kenneth Stanley Jido Matiba started, whereby he said, our major fight for a new way to make Kenya a new country is by going to nothing else but just multi-party democracy governance.
Asante.
And I repeat, multi-party democracy governance, whereby you don't select one party or two parties, many parties working together as a team.
Asante. Asante. Asante.
Yes.
Asante sana. Tuweze kupata mkazi mwingine ili tupate hisia zake. Pengine wewe wakati wa chaguzi za mwaka ujao ni mambo yapi ambayo utakuwa unazingatia?
Kwa majina naitwa George Kadhuru. Mimi ni mkazi hapa Murang'a County, Murang'a Town. Na mimi nahofia sana. Nahofia sana wajibu wa IEBC na kutekeleza ama kuwajibika kwa kazi yake. Pia sana nahofia sana ile tukio tumekuwa tukiona kwenye nchi ya goonism na venye vitu zinafanyika hapa nchini. Na tunaona serikali ni kama inataka kulazimishia Wakenya serikali yenye watachagua mwaka wa 2027. Na mimi ningetaka tu kuuliza watu wa IEBC wawajibike, wasiache hii nchi ichomeke, wasiache hii nchi iende kwa mraba mbaya. Tunatarajia IEBC itawajibika na ifanye kazi yake vilivyo. Tunataka pia serikali ya Kenya iwache polisi wafanye kazi inavyotakikana na security, na tuache maneno ya goonism iishe kabisa, waache kuuzia wananchi uoga, waache wananchi wachague Kenya wanataka. Asante.
Asante, asante, asante. Tumalizie na mkazi wa mwisho kwa kifupi kabisa. Tuanze na jina, matarajio yako ama ni kipi utakachokuwa unazingatia?
Naam, kwa majina naitwa Mburu Ngugi, mkazi na mfanyi biashara hapa Murang'a. Mimi kitu ya kwanza ningetaka kusema kuhusu uchaguzi wa mwaka 2027 ni tunataka serikali izingatie mambo ambayo mwananchi wa kawaida anayaongelelea. Kwanza hii mambo ya goonism. Ukiangalia siasa venye zimekaa sasa, kuna vijana wengi ambao wameingia katika siasa. Ukiangalia watu kama Ndindi Nyoro, akina Sifuna, akina Methu. So tunasema ya kwamba kama kutakuwa na mpango ambayo itakuja kuhalalisha hiyo uchaguzi ya mwaka 27, tutakuwa macho sana na hatutakubali mtu yeyote ambaye atakuja kufanya uchaguzi ifanyike kwa njia ya amani. So tuna alert IEBC wakuwe makini sana na wakuwe very careful kuhusu hiyo uchaguzi.
Asante.
Yes, naam.
Asante sana. Nikubalishe niweze kumalizia hapo. Ni hisia za wakazi kuhusu matayarisho na mambo ambayo watakuwa wanaweza kuzingatia tunapojiandaa kwenye chaguzi za mwaka ujao wa 2027. Kutoka hapa kaunti nambari 021, kaunti ya Murang'a, kwako studio, jina langu ni Robert Gakure.